Na nilianza kupata wito hasa nilipokuwa darasa la sita, na ni kwa sababu nilikuwa natumikia misa. Nilikuwa natumikia misa na vijana wenzangu. Kwa hiyo ile hali ile ya wito ilianza pale hasa nilipokuwa natumikia misa. Ninapomuona padre anasali misa, nilikuwa navutiwa sana, hasa wakati anapoimba. Misa ile ya kuimba ile ilikuwa inanivutia sana.
Ndio.
Na kwenye kutumikia nilikuwa napenda sana kupiga chetezo, kwa sababu yani tendo lile linafurahisha, yani unapuliza ule moshi, ilikuwa inanifurahisha sana jambo lile.
Na ile sauti inapiga ka.
Ya kupiga chetezo ilikuwa ni jambo ambalo lilikuwa linanifurahisha, na tulikuwa tunagombana na wenzangu kwamba mimi naomba nipige chetezo mara kwa mara akija padre. Basi hapo ndio nilianza kupata wito hasa. Na kabla hatujamaliza darasa la saba, yani tulipoingia darasa la saba, sasa paroko alituambia kabisa kwamba wanaopenda kwenda seminari basi wajaze fomu. Na mimi kwa kweli nilikuwa namba moja kati ya wale walio, tulikuwa sita. Tumechukua fomu pale, tumezijaza, tukazipeleka, wakatuita kwa interview, tumefanya, na ilikuwa ni kwamba tujiunge na St. Peter's Seminary, seminari ya jimbo la Morogoro. Basi baada ya kufanya interview tulikuwa sita kutoka kule Homboza. Kwa hiyo wakachaguliwa wanne, sisi wawili, wakatuambia tusubiri mwaka unaofuata. Wakasema kwamba waliochaguliwa kwenda seminari ni wengi sana mwaka huu, nyinyi wawili sio kwamba mmeachwa kabisa, isipokuwa msubiri mwaka ujao, kundi la mwaka ujao. Basi jambo hilo liliniumiza sana. Niliumia mpaka kulia machozi kabisa, na nakumbuka kabisa mama yangu mdogo amenibembeleza. Yani wakati nalia kabisa amenibembeleza, akaniambia, mwanangu usilie, kila mmoja Mungu amempangia jambo lake. Kwa hiyo usihofu wala usilie mwanangu. Amenibembeleza mpaka akanipa na chakula. Kwa hiyo nikatulia baadaye basi. Kwa hiyo wale wenzetu wanne walikwenda wamejiunga na seminari ya St. Peter's. Mimi sikupenda kusubiri mpaka mwaka unaofuata. Nikajaribu kumwomba paroko na ushauri kwa waseminari wengine. Wa paroko akaniambia kwamba yapo mashirika ya kitawa na ambayo unaweza ukajiunga ukawa padre vile vile au mtawa. Basi nikamwambia nitafanyaje sasa, akanipatia kitabu cha miito. Nikiona kile kitabu nikaona anwani mbalimbali za mashirika mbalimbali, lakini mimi nimevutiwa na jina tu, jina la Wasalvatoriani, shirika la Mungu Mwokozi. Nikaona sasa kama hili ndio shirika la Mungu Mwokozi, mimi niende hili hili shirika la Mungu hili Wasalvatoriani, jina lilikuwa linanivutia sana. Nikaandika kwao maombi na kwa kweli wakanipokea. Wakati ule alikuwepo Father Eugene Reshlinski, Mpoland, misionari, ndiye alikuwa mkurugenzi wa miito.
Ndio.
Alinijibu bila kuchelewa.
Eh.
Ni ajabu kweli.
Eh.
Na kwa kweli niliondoka mwaka ule ule, sikuweza kusubiri tena kwenda St. Peter's Seminary. Kwa hiyo ndio maana nimejiunga na Wasalvatoriani.
Ah, okay. Safi kabisa.
Ndio.
Na labda sasa ulivyoenda kujiunga na Wasalvatoriani, hiyo safari ilikuwaje? Na wale wanne ambao walienda St. Peter's wenyewe mlikuja kukutana baadaye au ilikuwaje?
Kwa kweli tuseme ukweli, wale wenzetu waliokwenda St. Peter's Seminary wote hawakufikia hata form 6 hawakumaliza. Watatu walipomaliza form 4 hawakufaulu vizuri, kwa hiyo hawakuendelea na high school. Mmoja alifaulu akaendelea na high school, lakini hakuweza kumaliza form 6 kwa sababu ya pass marks. Kwa sababu shule yetu ya msingi Homboza haikuwa kwa kweli na msingi mzuri sana. Kwa hiyo walishindwa kwenye mitihani hii ya mihula. Kwa hiyo wote wanne hawakuweza kufikia. Lakini sisi wawili ambao tulikuja kwenda kujiunga na Wasalvatoriani, kwa kweli tuliendelea vizuri kule walipotupokea, tukaanza malezi ya utawa, lakini baada ya muda mwaka mmoja hivi wakatupeleka kwenye seminari ya Wabenediktini Hanga, Songea. Tukasoma form 1 mpaka form 4. Baada ya pale tukaenda form 5 mpaka form 6, lakini baada ya malezi ya unovisi na kufunga nadhiri.
Ndio tukaenda form 5 na form 6 tukamaliza. Tulipomaliza form 6 tukapewa mwaka mmoja wa probation wa malezi. Mwenzangu ndio aliacha shirika akajiunga na jimbo la Morogoro.
Okay.
Ndio ni padre, kwa kweli huyu ni Padre Octavian Msimbe ambaye sasa ni padre wa jimbo la Morogoro, ni paroko wa parokia ya Kihonda.
Ndio.
Yeye tu ndio tulikuwa tumejiunga naye kwa Wasalvatoriani, lakini mwenzangu alikuja akaacha baada ya form 6.
Ndio.
Mimi nikaendelea. Baada ya pale manake baada ya mwaka ule wa malezi nikaendelea na seminari kuu. Kumbe tulipoenda seminari kuu Kibosho falsafa miaka miwili, ndio nikakutana tena na Father Octavian Msimbe, naye alipelekwa na jimbo la Morogoro kwenda kusoma falsafa, tukakutana tena kule na tukaendelea, tukamaliza falsafa, tukaenda kujiunga na seminari ya Kibosho 1993. Baada ya kumaliza 93 kule Kibosho tukajiunga na Segerea seminari 93 hiyo hiyo Julai ndio.
Dar es Salaam.
Segerea seminari tumejifunza teolojia miaka 4 mpaka 1997, 96 tukaenda uchungaji, 97 tukarudi, 1998 tukapata upadrisho. Ndio.
Na kidogo nikurudisha nyuma, familia ilikuwa na ile reaction gani baada ya kuambia sasa mimi nataka kuwa padre?
Ya tukianza kabisa mwanzoni, wito wangu una asili kwa sababu babu yangu anaitwa Mzee Pascal Makenge. Huyu alitumwa na wamisionari kutoka Mgeta kwenda kufundisha dini kwenye kijiji cha Homboza kwa sababu hakukuwa kabisa na dini kule. Kwa hiyo alitumwa babu yangu huyo Mzee Pascal Makenge kwenda kufundisha dini katika kijiji cha Homboza. Kumbe alipofika Homboza ndio akajenga makazi huko huko. Kwa hiyo mama yangu ndio alikuwa mtoto wa kwanza wa babu.
Ndio.
Kwa hiyo mama yangu alikuwa ni mwanakwaya kadiri alivyonisimulia yeye mwenyewe. Na tuseme alisoma chuo cha Muhonda hapa. Muhonda kulikuwa na chuo kimoja cha wasichana. Alisoma hapo na aliniambia kwamba alitaka pia kuwa mtawa, yani sister. Lakini basi ikatokea ilivyotokea, akaja kuolewa. Kwa hiyo wito ulianza hasa na hasa mama yangu alivyokuwa ananilea na hata baba, lakini hasa hasa kabisa ilipotokea sasa naenda kujiunga na shirika la Salvatoriani. Na hata kabla ya hapo niliposema nataka kujiunga na seminari, nataka kuwa padre, mama pamoja na baba waliniambia wazi kabisa, kweli hicho kitu unachotaka kwenda ni lazima uchague wewe, kitoke kwenye moyo wako, usisukumwe na mtu mwingine yoyote. Kweli kama unachagua, sisi tunakuruhusu, sisi tunakuruhusu. Na mama ndio alinionya sana, akasema kama kweli unachagua kuwa padre, ufahamu kwamba mapadre hawaoi. Na maana yake toka mwanzo ujue kabisa toka mwanzo kwamba wewe maisha unayochagua ni hayo, sio ya ndoa tena. Kwa hiyo uamue kabisa na uheshimu chaguo lako. Chaguo lako utakalolichagua hilo ulitunze. Kama unataka kuwa padre, basi ukaheshimu padre wako, na sisi wazazi wako tunakuruhusu bila shida.
Tarehe ya 21 Juni mwaka 1998 nadhani ilikuwa ni sherehe ya Bikira Maria mkingi wa dhambi ya asili. Siku hiyo ina kumbukumbu gani nzito katika maisha yako?
Naomba urudie tarehe 21 mwezi Juni mwaka
Juni 1998.
98 ni siku ambayo nilipata upadrisho.
Hebu tuambie kidogo hiyo siku, kwa sababu katika hiyo siku kuna kuwaga na matukio mengi. Kuna wengine wanasema kwamba katika tukio zito kwenye pale unapolala litania inasomwa, mwingine anakuwa yuko mbinguni kabisa. Wewe upande wako hiyo siku matukio gani ambayo sana sana kwenye misa yalikugusa zaidi na uliona kabisa kwamba ni Roho Mtakatifu ameniita niwe padre?
Ya matukio hasa mawili yalinivutia siku hiyo ya upadrisho. Labda nikianza kusema kwamba nilikuwa na hamu, yani ilikuwa ni hamu ya moyo wangu kuwa padre.
Ndiyo.
Na kwa kweli ilitakiwa tupate tarehe 20 mwezi wa 6, lakini kumbe aliyekuwa anatoa upadrisho huo ni Kardinali Pengo, Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo. Kumbe yeye amechelewa siku moja, kumbe ni wakati huo huo yeye alikwenda kupewa ukardinali kule Roma. Kwa hiyo alichelewa siku moja na akatuambia badala yake tutafanya upadrisho tarehe 21. Kwa hiyo tulisikitika tunachelewa kwa sababu tulikuwa na hamu sana ya kupata upadre, lakini tulifurahia pia kwamba kumbe tutapewa sasa sio na askofu bali kardinali ndiye atakayetupa sisi upadrisho. Kwa hiyo tukafurahi, ikawa ile siku iliyofuata. Lakini basi kwenye misa ile kilichonifurahisha sana ilikuwa ni kuwekewa mikono kichwani. Lakini lingine ni kupakwa mafuta. Hayo matukio mawili yalinigusa sana na ndio yaliniaminisha kwamba sasa hapa ni Mungu mwenyewe na kwa njia ya Roho Mtakatifu nimepewa daraja la upadrisho. Nimejisikia raha sana katika misa ile. Hayo matukio mawili yalinifurahisha, kuwekewa mikono kichwani na kupakwa mafuta.
Ulivyokuwa unawekewa sasa mikono kichwani, najua pale ulikuwa bila shaka ulikuwa umefumba macho, ni nini kilikuwa kinakujia kichwani mwako sasa?
Kichwani mwangu yani kilichokuwa kinanijia ni kwamba sasa kumbe ile hamu ya moyo wangu inatimilika ya kuwa padre.
Kama huamini hivi.
Yani kwamba ile hamu ya moyo wangu kumbe sasa napowekewa mikono hivi na kupakwa mafuta, yani hamu ya moyo wangu inatimilika ya mimi kuwa padre. Nilijisikia raha sana.